Watawala ni sehemu katika tatizo hili la kupanda kwa bidhaa, wanahusika pakubwa na ni katika wadau wakubwa wa jambo hili la kupanda kwa bidhaa. Ina maana mtawala mzuri ni yule ambaye anajitahidi na kuwa na hofu kwa anaowatawala wasifikiwe na hali ngumu kama hizi. Ndio Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa ni dua yake. Kukitokea ukame, Umar alikuwa halali yuwasali usiku mzima, na hali hana uwezo wa kuileta mvua. Kwa hivyo anachoweza kukifanya mvua inyeshe, halali usiku, akikesha kwa kusali kuomba Allah ailete mvua auondoshe ukame, hali iwe mzuri, kwa sababu Umar alikuwa dhiki yake ni raia wake awe kwenye matatizo, hofu yake ni raia aende mbele ya Allah na ana kilio kuhusu yeye. Siku moja Umar alilia akasema, natamani hangenizaa mimi mamangu, natamani mamangu asingenizaa nikaja ulimwenguni, kuliko kupata cheo hiki kuwa mimi leo ni kiongozi wa ulimwengu. Watu sahihi wanafanya kila linalowezekana kwa hali yoyote wapate uongozi. Resi mbio ziliyoko sasa wakati kipindi hiki hapa kwetu, kila mtu atamani apate fursa angalau awe na yeye tu atajwe neno mheshimiwa. Umar yualia kwamba natamani mamangu hangenizaa kupata mzigo huu wa kuwa kiongozi. Kwa nini? Asema yeye yuko Madina, asema lau ngamia alobeba mzigo wa mtu kule Sanaa Yaman, akaangusha mzigo ule ukaharibika ukaanguka kwa sababu ya barabara mbaya, nitaulizwa siku ya Kiyama mimi Umar. Lau ngamia atabwaga mzigo kule kwa sababu ya barabara mbaya, basi mimi hapa niko Madina, yeye akapata ajali kule mwenye ngamia, siku ya Kiyama nitaulizwa kwa nini barabara ilikuwa mbaya. Angalia tofauti ya uongozi ulivyokuwa ukifahamika na leo watu wanavyopapia uongozi, kwa sababu hawana malengo wanapokwenda. Hawajui maskini wanachokibeba, hawajui masulia walioyachukua. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa sababu kiongozi lazima kuna mambo matatu kwake yawe muhimu, mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaeleza katika maisha ya kiongozi katika raia, ni kwamba yapatikane mambo haya matatu. Jambo la kwanza, man asbaha minkum muafa fi jasadi aminan fi sirbi lahu qutu yaumi, mwenye kuamka asubuhi mwili wake ukawa uko salama mzima, hana ugonjwa, haumwi. Kiongozi lazima asimamie mambo ya afya ya anaowatawala, afya yao. Lakini pia ni haki nyingine kwa raia yeyote akainuka katika mji wake akiwa kuna amani, usalama, hali ya security ni mzuri, lahu qutu yaumihi, afya, amani, na la tatu ni chakula cha siku yake. Kwa sababu mtu akipata hivi vitu vitatu ni kwamba kaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akishapata vitu vitatu hivi ni kama amekusanya dunia yote. Akaamka mzima, akiumwa na mahali aweza kwenda kutibiwa na akapata matibabu vizuri, yuko kwenye amani, hakuna shari zilizomzunguka na njaa, hatolala na njaa. Haya ni maisha ambao ni wajibu wa kiongozi ayajulie. Ni kiongozi gani atakuwa na jukumu hili leo? Nani anayejua hali za raia wake? Nani?